Karibu katika Redasa Habari. Wadau mbalimbali wa sheria na maendeleo ya wanawake na watoto wameandaa semina ya wiki moja katika kata ya Terrat jijini Arusha kutoa elimu juu ya mirathi na wosia kwenye jamii ya wafugaji wa Kimaasai. Nao waelimishaji hao wameongea mengi na kuwapa elimu jamii hiyo ya wafugaji.
Ni kitu ambacho hakihusiani na kifo, maana sisi tunaamini kwamba kifo kinakuja wakati wowote, hakuna mtu anatambua, si ndio eh? Lakini unajitayarishaje, unaiachaje familia yako, unaiachaje jamii yako? Ndio umuhimu wa kuandika wosia, kwa sababu unakuwa umetengeneza mazingira salama ambayo utaiachia familia yako na jamii yako, na hata ukiwa na wosia inasaidia pia mahakama kwenye kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa na haki zinawafikia wale walengwa halisi.
Umeweka mambo yako sawa. Mwanamume mwenye akili ni yule anayeandika wosia na kujali familia yake. Toningo tae. Toningo. Oh, yotavala na adoi. Ni waombe kama unaipenda familia yako. Hakuna tae mwanamke, hamna mtoto tae. Mwanamke ukishamuoa sio mtoto eh. Toningo. Kwa hiyo maana yake andika wosia, acha kumkandamiza huyo mama, atanyanyaswa na shemeji yako, atanyanyaswa na ndugu zako. Acheni hizo. Wakina mama mpo? Jamani, ninaomba nisisitize kwamba tunaomba wosia uandikwe, na niwaambie kwamba sheria iko vizuri sana, lakini utekelezaji ni sisi tunaivunja, kwamba katiba yetu iko vizuri, inamlinda kila mtu. Lakini hii mila hii kwamba yobe mwanamke anamiliki mali tangia wapi? Tunamiliki tae, ndio maana tumeenda kusoma.
Baada ya mafunzo hayo kwa siku ya kwanza, wameasa jamii kuacha dhana potofu ya kuogopa kuandika wosia na kurithisha mali kwa wanawake.
Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi katika huo mtandao wa kutoa msaada wa kisheria katika jiji la Arusha, kwa sababu katika shughuli zetu tunazofanya ni mojawapo kuhakikisha kwamba kuna usawa katika jamii, katika makundi yote, tukimaanisha kwamba kwa kutumia elimu ya haki za binadamu itatuwezesha kuwezesha usawa wa kijinsia, kuondokana na changamoto zilizopo za watu kutokurithi kutokana na mila na desturi mbalimbali katika jamii, lakini pia kutokana na hali halisi ya mgawanyo wa majukumu ambao sio sawa na hali halisi kwa ujumla wake ya maamuzi katika ngazi ya kaya na familia, ambapo mara nyingi wanawake wanajikuta kwamba wamekosewa haki.
Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee kabisa. Lakini lengo kwa ajili ya siku ya kisheria kwenye kata ya Terrat ni kwa ajili ya kuangalia jamii ya wafugaji. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa jamii ya wafugaji ni jamii ambayo imekuwa ikilemea upande mmoja sana sana kwa kina mama. Sheria haimchukui mtu mmoja kwa maana ya mama au baba, lakini ni kwa pande zote mbili. Lakini wanawake wamekuwa ni sehemu ya kunyanyasika zaidi kwenye jamii kuliko wanaume. Hivyo siku ya leo ikaweke alama sio tu kwa ajili ya kata ya Terrat au kwa ajili ya jamii ya Kimasai, lakini kwa kila mwanamke ambaye yuko huko, ambaye kwa nafasi yake amenyanyasika na hajatambua thamani yake kwenye jamii.
Nao viongozi na wananchi wa kata ya Terrat wameongelea hali ya mirathi katika kata yao kwa upande zote za sheria pamoja na ya kimila.
Kwa kikwetu, kwa upande wa Kimasai, lazima mama ana haki, sababu ni mke wangu sasa. Kwa hiyo sisi wawili tumetafuta watoto, kwa hiyo lazima ana haki. Hiyo mali lazima nikitoa ya, mimi nikiondoka bahati mbaya, mama anabaki nikuangalia mali. Na kwa sababu tumetafuta na watoto, watoto wamewakuta, tunaendelea kutafuta na mama mali. Mengine ambayo inafaa, kuna mengine ambayo haifai. Kwa kikwetu lakini. Kuna mambo mengine haifai, kwa mfano hiyo la kutoa mali kwa watoto, sheria ya kikwetu haiko namna hiyo. Sisi kama Wamasai tunatoa mali kwa mama. Isipokuwa tunaweka msimamizi atakayesimamia hiyo mali isisambaratike au mtu mwingine asiingilie kuchukua hiyo mali.
Naitwa Julius Lenina Meori, ni diwani mteule wa kata Terrat kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hali ya kina mama kumiliki mali zao, kwa sehemu kubwa mali nyingi ilikuwa ni ya baba na mama, kwa sababu nakuta mashamba mengi ilikuwa ni ya baba na mama, lakini baada ya baba kuondoka labda katika mazingira ya kufariki dunia, ardhi inabaki mikononi mwa mama na watoto.
Lakini kwangu mimi katika utawala wangu wa miaka 5 iliyopita na miaka 5 iliyorudi juzi ya kuwa mwenyekiti wa mtaa, na hata kwenye kata nilikuwa msemaji mzuri, maana 2015 niligombea, lakini kwa sababu ya ile nguvu ya Chadema sijapata kuwa nafasi ya diwani, lakini nilikuwa bado ni msemaji na nilikuwa mtembezi ndani ya kata. Katika mazingira ya ukandamizaji kwa kina mama, katika mazingira ya kumiliki hali ya mashamba, mifugo, maana ndio asili ya kwetu mifugo na kilimo, lakini sijai shiriki lolote. Kwa hiyo hata tukivumisha kwamba Terrat kuna hali ya ukandamizaji kwa kina mama, na sijawahi. Labda sehemu ambayo kidogo imekuja kuingia, ambao ugomvi kidogo ambao tunapata ni labda mtu ameuza ploti ya kwake 20 kwa 20, lakini aliyekuja kumdhulumu ule mama au kijana, lakini hao madalali. Lakini kwa uongozi ambao tuko nao najaribu kutoa ile ukandamizaji wa kumnyang'anya mtu hela yake katika mazingira ya udanganyifu na kuondoka. Lakini kwa hali ya ardhi ya mtu kuleta varagani hatujai shiriki, kwa sababu unakuta baba anapofariki ameacha maelekezo kwa familia, kijana mkubwa yupo na mama yupo, anakaa anaitana na majirani, na bado kuna wale viongozi wa mila wanasaidia sana jamii katika mazingira ya kuondoa kelele ndani ya familia.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Redasa Production. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Redasa Production.